Ahidiwa mpaka Alfadi kila mchezaji mmoja kama wataifunga Simba.
Alfadi kila mchezaji mmoja.
Wakaahidiwa milioni 100 mechi ya Dodoma Jiji. Kuna golikipa amekwenda kuchezeshwa hajacheza mechi 13.
Baada ya yule wa kwanza kutokupatikana pale KMC, mtawaachia wao na watachukulia ubingwa pale.
Hilo mimi nawakubalia Yanga kwa sababu gani?
Hii
Kubwa ya Afcon na Kafu, sehemu ya kutengeneza viwanja kwa ajili ya kufanya vilabu mazoezi, Simba hawamo. Lakini yule mama alikuwa na malengo ya kuifanya Simba kujitegemea. Mimi nafunga mwaka kwa kumkumbuka. Amefanya research kabla ya kwenda KMC, anajua Simba mimi namuweza.
yani kivipi?
24 Aziz Ki magoli mawili ya penalty. Ambona hajakataa? Simba
Mmefuta zile mechi 15.
wewe 15 wamefuta zote.
Mnaanza ligi upya
Wanaanza wao ligi upya. Kwa hiyo wanakunja kwamba, na mimi nashauri kwa moyo mmoja, Simba wahame KMC.
tena. Kwa nini?
Yanga nitishi, ukweli Yanga hanitishi hata kidogo. Hii moja hii tunakwenda mpaka mwisho. Mwambie kama serikali hayupo ampige mtu panga, aone kama serikali hajaenda.
Kama serikali haipo. Kama ilivyokuwa kawaida yangu kukusanya maoni ya wapenzi wa soka la Tanzania, nikiwa na bwana Shemeji, shabiki kindakindaki wa Simba, juzi dhidi ya Singida Black Star, mchezo mkali kabisa mkaumaliza.
Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema. Tumekuja kwenye maeneo yetu ya kujidai kama kawaida.
Ndio
Ile mechi ilikuwa na mambo makuu mawili ya Singida, kwamba Simba kututoa kwenye kukimbiza mbio za ubingwa ama Simba kuwa bingwa.
makuu mawili, ndio mbio za ubingwa. Ngoja. Yaani mambo yalikuwa ni mawili, either Simba atolewe kwenye mbio za ubingwa au awe bingwa.
Mambo yalikuwa mawili tu, bingwa au Simba. Kwa sababu mechi ile ilikuwa tofauti na mechi zingine ambazo tulikuwa tunacheza kwenye ligi, sababu mechi hii ilibebwa na mashabiki wengi sana wenye nguvu wa Singida, wakaahidiwa mpaka Alfadi kila mchezaji mmoja kama wataifunga Simba, wakaahidiwa milioni 100, wakaahidiwa milioni 50, yaani ahadi zilikuwa nyingi zaidi.
Kwa ndio Alfadi kila mchezaji mmoja.
Lakini sasa cha kushangaza kitu kimoja, mbona hawakuahidi na Ken Gold, mbona hawakuahidi na Pamba?
Yaani hawakuahidi na Ken Gold.
Kama wanawapenda wachezaji wao kwamba wanataka kuwapa zawadi, si ndio? Kwa nini hawakuahidi na timu ambazo zinafungika kama Pamba, Ken Gold, unanielewa? Prison,
Sasa unajua kama wamekutana na mfupa mgumu kidogo ili waongeze morali.
waongeze morali. Basi ndio wameshakufa tena hiyo tena.
Goli moja tu.
Nishukuru uongozi wa klabu ya Simba kwa namna gani ulivyojipanga, na benchi la ufundi na wachezaji kwa ujumla, kwamba sisi watu wengi wa Simba tulikuwa kwenye maandalizi ya kutengeneza timu.
Mlikuwa kwenye maandalizi
Tuko kwenye maandalizi ya kutengeneza timu mpaka hivi sasa.
mpaka hivi sasa.
Lakini sasa wachezaji wenyewe, yani kwa benchi la ufundi, wanabadili mawazo ya wanasimba wote kutupeleka kwenye matamanio ya ubingwa sasa, kwamba kumbe wanaweza kuwa mabingwa.
Hapa shemeji unaniacha bwana.
Hata nakueleza ukweli, yani nakueleza ukweli kuko hivi, ila nitakueleza kwamba sisi tuko kwenye kutengeneza timu, lakini wao wenyewe wachezaji na benchi la ufundi wameshatutamanisha tayari, wameshatuhamisha kwenye kutengeneza timu, tuko kwenye kutafuta ubingwa.
Wanawatamanisha.
Uwezo wanao,
Ngoja. Na Masatu anasema Simba iko kwenye kutengeneza timu, lakini wachezaji na benchi la ufundi wanawatamanisha kwamba jioni kwamba ubingwa mbona unawezekana.
ubingwa unawezekana. Kwa sababu unasema hayo, David Fadlu Genius mechi 7 kachukua pointi, mechi 7 kachukua pointi 21 za nje ya Dar es Salaam.
Mechi za nje.
Nje ya Dar es Salaam. Sasa kama unao uwezo wa kuchukua mechi 7 pointi 21, ni wastani ambao sisi unatushawishi tuwaamini kwamba wanaweza, kwa sababu Simba kwa mzunguko mechi 15 zilizokuja, ina maana atatoka Dar es Salaam mechi 4, Ken Gold ya 5. Kwa hizo mechi 5 hizi tukiangalia kwamba timu zilizokwenda kukutana nazo na hizi zilizokutana nazo nje ya uwanja zile 7 zilikuwa na bato zaidi kuliko zilizobaki.
Yaani hizi ambazo mmeshazicheza kwa kifupi kama zilikuwa ni ngumu kuliko zilizobaki.
Ngumu kuliko ambazo zilizobaki.
Kama ubingwa uko wazi au?
Kama ubingwa uko wazi hapa, kama ubingwa wazi.
Wewe.
Kwa sababu mimi sitaki niwe na akili kama ya Ally Kamwe.
Kwa nini?
Ally Kamwe anasema raundi 15 ya NBC wao wataongoza ligi.
Hii ambayo ishaisha hii.
Isha jana.
Jana hiyo. Wameacha pointi moja.
2024 anasema wao wataongoza ligi. Lakini mpaka sasa hivi anaongoza ni Simba mpaka 25 Januari.
Imeisha.
Sasa sijui anaotegemea ataongoza nyingine ipi. Anaenda mbali zaidi, anasema striker wake aona goli la penalty. Ina maana leo hataki kanuni na sheria 17 za mpira wa miguu kwamba kuna adhabu za penalty.
Ya penalty. Kwa hiyo kwa kifupi
Anashindwa kusema hivyo. Mchezaji bora wa Tanzania, mtetezi wa uchezaji bora jana Bruce 24, Aziz Ki magoli mawili ya penalty.
kupita.
Mbona hajakataa?
Kumbe yani kwa penalty hatuwezi tukamtoa mtu, lazima naye aseme kwamba naye ana penalty.
Na nazo asiseme hivyo.
Lakini anazungumzia striker hapa.
Striker wote waliokuwepo pale, zile ni adhabu zinakutwa wanafanyia faulo. Sasa mwambie kama serikali hayupo ampige mtu panga, aone kama serikali hajaenda.
Kwamba kama serikali haipo.
Apige mtu panga, afu aone kama serikali Segerea hajaenda. Kwa hiyo ni kanuni na sheria zimewekwa kwenye mpira wa miguu kufanya mpira wa miguu uwe bora zaidi. Tusingeona sheria 17 basi kungekuwa na hatari zaidi wala mpira usingechezeka.
Lakini mzee Masatu, pointi moja wamemwacha Yanga. Unaona hizi mechi tatu alivyofumua fumua watu, hawakutishi.
Mimi kwa wastani sitishiki na Yanga kwa sababu Yanga naijua vizuri zaidi. Kwa sababu uwezo wa Yanga tunaujua uko wapi, na sisi kama tutakutana nao tunaweza kudhibiti hilo na sisi tutapata pointi 3 kwa Yanga. Hiyo tunalijua tutadhibiti. Ile jaribu kuangalia mechi ya Dodoma Jiji, kuna golikipa amekwenda kuchezeshwa hajacheza mechi 13.
Baada ya yule wa kwanza kutokupatikana injury.
Ameenda wapi? Kuna wachezaji 7 hawajacheza, lakini mechi ya juzi na nani na Mashujaa, wachezaji wazima wamepata siku mbili. Hiyo tuiachane na hizo habari blaza.
Ngoja wakaona maisha kwamba kuna kikosi.
Tuachane na mipango hiyo. Yule kuna Doto.
Kuna kikosi
Mwanachama mwandamizi wa Yanga Africa ambaye anaratibu mipango sisi ndio nyumbani pale. Ashindwe kutengeneza na Dodoma.
pale Dodoma.
Tuache tu hiyo. Mimi Yanga nitishi. Ukweli Yanga hanitishi hata kidogo. Hii moja hii tunakwenda mpaka mwisho. Hii nashukuru viongozi wa klabu ya Simba na benchi la ufundi wamefuta matokeo yote.
Hii moja hii.
Wanaanza upya.
Ngoja yani ngoja.
Hii Simba wamefuta, yani klabu ya Simba
Ashe sogea kwanza. Wamefuta zile mechi 15.
wamefuta wamefuta zote.
Mnaanza ligi upya.
Wanaanza wao ligi upya. Kwa hiyo watakunja Januari na bismillah na mechi za kwanza kwanza kwa hesabu tena pointi zingine. Kama TFF watakuwa naweka pembeni na jumlisha, lakini sisi tunakwenda na hizi za mwisho.
Kwa hiyo nyewe mnaenda na za mwisho za kuanzia Januari.
Yaani tunaonyesha za mwisho hizo za kwanza Januari. Hizi 15 tulishafuta zote, sisi hatuzihitaji tena. Hazina kazi.
Shemeji ndo kagoli kamoja juzi.
Angalia watu wanatabika. Kagoli kamoja lakini watu wanatabika. Wanatafuta goli 8, wanatafuta goli 10, wanatafuta goli ngapi? Mechi mbili hizi Simba zimekwenda kuonyesha kwamba namna gani ana timu bora.
Kivipi?
Iye mechi ya JKT na mechi ya Singida Black Star.
Singida Black Star.
Mechi hizi mbili kwa Simba ulikuwa ni mtego mkubwa sana. Ndio maana nasema nashukuru viongozi wa klabu ya Simba, nashukuru benchi la ufundi, nashukuru wachezaji kwamba ilikuwa ni ngumu.
Yaani mtego kivipi? Ani ngumu.
Ilikuwa ni ngumu. Na mimi sasa hivi ukiniamsha hata usingizini uniambia timu gani inacheza mpira mzuri wa kisasa zaidi, nitakwambia JKT. Pamoja hawapati matokeo mazuri, lakini wana bato la kujua kwamba hii ni timu inacheza mpira. Brother, nimekwenda kuangalia mechi yao na Azam.
Wamefungwa tatu ile.
Wanafungwa goli 3 zile. Pamoja na kupoteza ile mechi, lakini angalia namna gani unavyoweza kucheza mpira mzuri wa kisasa kabisa. Matokeo wakati unajua timu yako inaweza ikafungwa magoli mengi, lakini ukajiuliza inachezaje?
Fungwa fungwaje?
Imefungwaje? Lakini JKT wananivutia.
Sasa imekuwaje nyewe mkawafunga goli kimoja cha dakika 97, Azam kajipigia tatu pale.
Ndio ni ndani ya dakika 90 kila mtu na approach yake na mwalimu anakuja na approach ya aina gani kwenye uchezaji wake na timu yake. Lakini kinachomata zaidi ni pointi 3. Hatujali kwamba dakika za jioni, kwa sababu kuna dakika za jioni, dakika 90 mpaka ziishe.
Simba ile umaliza mchezo juzi inaenda kimataifa sasa. Ugenini wale wa Tunisia tayari wamefungiwa kuingiza mashabiki. Afadhali afadhali au?
Sio afadhali. Kadri itakavyokuwa, mechi zile ni ngumu kwa sababu kila mtu anaweka 100% kushinda uwanjani kwake. Kwa hiyo Simba atakiwa aende na approach ya kuweza kupata pointi moja ama kushinda. Akiona kushinda inakuwa ngumu, afanye approach ya kupata hata pointi moja, kwa sababu hakuna kundi gumu kwenye shirikisho kama kundi la Simba. Limekaa vibaya kwa sababu ukiangalia wale watu watatu wote wana pointi 6-6.
6-6.
Kwa hiyo kila mtu anategemea. Kwa mfano kama sisi tuna mchezo mmoja nyumbani. Tuna mchezo mmoja nyumbani.
Mmoja nyumbani wa kumalizia kundi.
Sasa ili uweze kutusupport vizuri, tunahitaji tupate kati ya mechi zile mbili zilizobaki, afe moja au tupate pointi moja.
Afe mmoja huko huko.
Afe moja ama tupate pointi moja.
Moja.
Na dua za Simba, za Bravo, za Constantine. Kila mmoja anaombea mwenzake apoteze mechi
Moja ili yeye aitumie kama
ili yeye aitumie kama gepu.
gepu.
Kwa hiyo grupu la shirikisho kwenye Simba ni gumu. Ni gumu, linahitaji yani approach nzuri kwenye game za ugenini. Ni mechi mbili ni ngumu, tunakwenda kwanza Tunisia, tukitoka Tunisia tunakwenda Angola. Tukitoka Angola ndo tunakuja kumalizia nyumbani.
Mnakuja kumalizia nyumbani Benjamin.
Tutakuwa tumeshika nini na kundi litakuwa limekaaje?
Kabla mjaje huku
Kabla yani inatakiwa kabla ya kurudi Dar es Salaam kwenye uwezo, inatakiwa tuwe tuishajua kwamba sisi tunaongoza kundi ama tunakwenda washindi wa pili.
tayari mna mtaji mmoja huko.
Yaani piga uwe ikiwezekana tuchukue pointi 2 kwenye mechi mbili za ugenini.
Hapo mtakuwa mmetisha.
Hapo tutakuwa tumetisha kwamba unakuwa na pointi 8.
Alafu tunakuja nyumbani hapa.
Unakuja sasa nyumbani mmoja sasa ndio yenye kugawana mbao sasa. Sasa wewe unachukua kipande na mimi nachukua kipande. Kwa sababu hapa linawezekana kile jambo huko nyumbani. Lakini wakati huo mkoje?
Mmeshakusanya huko mlikotoka.
Mmeshakusanya na nina na mechi mbili, ana mechi mbili nyumbani.
Nani?
Constantine ana mechi mbili. Ana wale Shashaks wale, ana Bravo. Akimaliza na Hama anakuja nyumbani. Nani ana mechi moja nyumbani?
Bravo.
Bravo ana mechi moja nyumbani. Ana mechi ya Simba.
Ambao ninyi ndio mnakaribishwa sasa.
Tunakwenda. Na yeye hiyo ndio ni 100% ya kwamba hapa mimi angalau kidogo nimalizie hapa.
Nataka nimalize hapa hapa.
Kwa hiyo ni mechi ambazo kwa wastani zimekaa, hasa ya Bravo ni ngumu zaidi. Na ndio kwa sababu tunakwenda huku, bora huku tukangangane huku tupate hata pointi moja, tuwe na pointi 7. Kwa sababu huyu kama anapoteza akiwa na 9, lakini kwa vyovyote vile usimpe nafasi hata huyo Bravo. Pamoja uko nyumbani, tafuta pia pointi moja kwake.
Unamaanisha kwamba kwa Bravo hapo hapo itafutwe moja.
Inawezekana. Kwa Bravo itafute moja, kwa sababu ukipata pointi 2 unakuwa na pointi 9, unakuwa na pointi 8. Ukiwa na 8 ukija nyumbani unakuwa na 11 kama utashinda.
Unakuwa na 11 kama utashinda.
Sasa wakati hao wenzako sasa wana matokeo gani?
Wanaumana wao.
Wana matokeo gani? Yaani kundi limekaa vibaya, linahitaji kujitoa.
Au ndo kwa sababu Yanga wanasema wao watapita wakiwa na pointi moja, ile mna sita mnaweza mkabaki. Hapa nao panafikirisha hapa.
Ukiangalia kwa hesabu za kimpira, unajua mimi napenda kuheshimu kanuni za mpira. Yanga anaweza kaenda.
Mzee Masatu
Watu wengi nikizungumza wanaweza kushangaa sana. Kwa sababu kama atalegea Mazembe, Yanga akichukua anakuwa na ngapi?
anakuwa na pointi 4
Anabaki mechi moja Yanga mkononi.
ya hapa nyumbani.
Ya nyumbani.
Ndio anakuja Mwarabu yule.
Sasa Mwarabu kama Yanga anapapachua sana kwa na 7.
Kama lakini bado hesabu za kama kama hivi.
Ndio hizo tunazotengeneza za kuzania kwamba anaweza kuwa na 7. Je, kundi leo litakuwa limekaaje? Wewe ndio ukuta wamevurugana.
Kukawa kuna mvurugano pale.
Unaweza kuna mvurugano. Kwa mfano tayari unajua nani yuko kajitenga. Lakini hata pia na yeye pia Al Hilal pia na yeye tuwezi kumpa sana. Raundi ya pili hii ndio watu wanakwenda, watoto wakabadilika. Akifungwa zote, akapigwa zote, sasa tabaki na 9 zake.
Wakamchenjia kwamba itakuwa mtihani.
Anabaki na 9. Sasa hawa wanaovurugana hao, yeye huyu Al Hilal ana unafuu. Hawa watatu hao, hao watatu wanaweza wakavurugana.
Anataka apate mechi moja tu.
Huenda mtu akaenda na 6 au na 7, unafuu unapatikana. Kwa sababu hao ni watatu wanagombea kutafuta nafasi moja. Kwa hiyo kila mtu atacheza karata zake hapa vizuri, tuone inakwendaje. Lakini ukiangalia una mechi mbili nyumbani, unakosaje matumaini?
Shida ni timu yenye hivi ni za mfululizo.
Tena za mfululizo, za mfululizo zile.
Anamaliza away.
Na kitu kama hicho. Unanielewa? Kwa sababu anapiga hii na nafikiri ya mwisho atamaliza na nani? Na Al Hilal, sikosei.
Mimi sioni dalili ya Yanga kwenda. Mimi lakini
Wewe, mpira uheshimu. Kwa sababu kama kweli ana akili timamu Yanga ya kuweza kutumia uwanja mzuri wa nyumbani,
Mazembe wanaweza kaja hapa hapa Afrika yakatoa
unaweza ukamhofu. Na hiyo ndo tiketi yake.
Mazembe huyo.
Ikikataa ya Mazembe, ukinipa mic nitakwambia.
Basi tena.
Lakini sasa hivi acha nimpe.
Tusubiri kwanza ya Mazembe.
Nasubiri ya Mazembe, si Juma ngapi?
Jumamosi.
Jumamosi. Ile akihanyahanya Hayumo.
Basi Imeisha hiyo.
Atakuwa ameniachia uwanja mimi mwenyewe mwanaume.
Anasema kwamba wao wanasema kwamba uwanja pale KMC mtawaachia wao na watachukulia ubingwa pale.
Hilo mimi nawakubalia Yanga kwa sababu gani? Sababu moja, unajua Yanga amefanya research kabla ya kuja uwanja wa KMC. Ili wana Simba itakuwa tuambizane ukweli na tulijue kwamba Yanga alifanya research. Kuna kitu kimoja nitakwambia Chagamba, watu wengi sana wanashindwa kukijua.
Kipi?
Yanga na nguvu kubwa sana nje ya uwanja,
Yanga ana nguvu kubwa sana nje ya uwanja.
tofauti na Simba.
Hii nguvu inatoka wapi ambayo nyewe hamwezi mkafuata?
Tunajua kwa sababu ushawishi wao hasa unatokana na mdhamini wao, ndio nguvu yao inapatikana kuwa kubwa sana.
Mdhamini wao mkuu yule.
Yule maandishi matatu yule ndio anasababisha Yanga kuwa na nguvu zaidi nje ya uwanja kwenye ligi yetu ya Tanzania.
Maandishi matatu.
Yanga amefanya research kabla ya kwenda KMC, anajua Simba mimi namuweza.
Yaani kivipi hapa, mbona mnanichanganya na yaani Yanga anamwezaje Simba pale KMC?
Ndio maana ukitaka kuona kwamba na mimi nashauri kwa moyo mmoja Simba wahame KMC.
Tena kwa nini?
Ili tuweze kutengeneza timu yetu vizuri kwa ubora, kwa malengo yetu tuliyoweka, ili tuweze kwenda nayo vizuri, itakuwa sisi tuhame KMC. Hatuwezi kukaa sehemu moja na Yanga sisi tukafanikisha mambo yetu ambayo tunataka kuyatengeneza. Kufanya bato na Yanga sisi hatuwezi.
Yaani kwamba hamwezi mkakaa uwanja mmoja na Yanga mkapata mafanikio.
Hawezi. Brother, inawezekana Changamba umri wako mdogo, Mswahili ni mtu mbaya sana.
Mswahili ni mtu mbaya.
Usiombe ukae na mtu Mswahili. Mswahili anaweza kuharibia mambo yako mengi na usiamini katika maisha yako.
Mswahili
Mswahili uende tu kanunua embe kumpelekea mwanao, lakini akaona umepeleka kitu kikubwa sana kwa mtoto, akaona mtoto unampendelea, uende akapigwa hata zongo ukashangaa kwa sababu ya embe tu.
kwa sababu ya embe tu.
Na yeye anaweza kununua akaipeleka.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Yanga Waswahili.
Kwamba Yanga Waswahili.
Waswahili.
Sasa kama ni Mswahili, dawa yake ni kumkimbia. Unajua kuna muundo tofauti sasa.
Kwa nini wenyewe sio Waswahili?
Muundo wa Simba na Yanga ni tofauti. Kuna kitu kimoja wanasema kunguru muoga ukimbiza bawa lake.
Mbawa zake.
Yaani lina maana kubwa sana. Ya nini tushindane? Kwa sababu jaribu kufikiria yanayozungumza. Sisi tumetangulia kwenda KMC. Tumekwenda KMC. KMC tumecheza vizuri sana kabla Yanga hajaja.
Kabla hajaja.
Tumecheza vizuri sana. Lakini mechi ya juzi tunacheza na JKT imetokea tafulani kubwa, shida ya uwanja.
Ile asubuhi
KMC nao wanataka wafanye mazoezi kwenye uwanja wakati tayari wameshamkodisha Simba ule uwanja, ana mechi. Kama KMC wangekuwa wana shida na uwanja, kwa nini wasimwarifu Simba mapema kwamba uwanja huu sisi hatuwezi kukupa kwa sababu tuna matumizi nao?
wamemkabidhi,
Uwanja si wa KMC.
ndio
Ni wao wako ndani ya halmashauri.
manispaa ya kwao.
Manispaa ni ya kwao, na wao lengo uwanja kujengwa ni kwa sababu ya timu yao. Kwa nini wamkodishe Simba uwanja baadaye waje watumie tena uwanja wao, wanasema uwanja wa kwao, kwamba wana mazoezi siku hiyo, wakati ile sheria za TFF, za CAF, za FIFA zinakataa kwamba mtu akipewa uwanja atakuwa utumie uwanja yeye mwenyewe, timu nyingine isiende.
Sawa, lakini hapa sasa yani Yanga anahusikaje na nyie kuhama? Wale ni KMC wale.
Ehe. Sasa hao kiburi wamekipata wapi? Unajua wakati mwingine unatembea barabarani ukapigwa kofi na mtoto mwenye akili timamu hawezi kurudisha kofi kwa yule mtoto. Anajua huyu kuna mtu yuko sehemu kajificha kamtuma huyu.
Kwamba huyu sio huyu mtoto.
Huyu mtoto kanipiga kofi, mimi nitakuwa nikimbie.
Huyu kutoka kuna mtu ananichokoza hapa.
Kuna jambo liko hapo, kwa sababu haiwezekani mtoto huyu mdogo mimi anipige kofi.
Aje anipige kofi.
Hivi KMC unavyotaka kujua kanaweza kafanya bato na Simba? Hiyo akili ya kufanya bato na Simba mbona wangekuwa na bato, mbona wangefanya kuanzia mwanzoni kabla Yanga hajaja pale?
Haiwezekani bwana. Sasa hapa wewe unahisi kwamba KMC walitumwa na Yanga?
Sisi tunajua ile halmashauri ya Kinondoni ina watu wengi sana wa Yanga.
Nyewe mnafahamu.
Sisi tunalijua.
Halmashauri ya Kinondoni.
Wewe hujui?
Nimeshakuelewa.
Wewe hujui?
Kwa hiyo ile ndio mna wasiwasi naye.
Nani? Wale ndio maana nimekwambia Simba kufanya bato na Yanga ni ngumu kwa sababu Yanga ana nguvu nje ya uwanja.
Na nyewe mnashindwaje?
Tunajua mambo mengine ndani sana tuweze kuyazungumza shemeji.
Kwa hapa tuyaache tu kwamba ushauri wako msishindane.
Tuyaache na nguvu, lakini ushauri wangu. Lakini pia lingine mimi swala la Simba uwanja kutabika sitaki kuwaonea huruma.
Utabika vipi?
Kwamba kukosa uwanja wa mazoezi.
Uwanja wa mazoezi si Bunju.
Uwanja wa mechi za mechi ndogo ndogo kama JKT, Ken Gold, unanielewa? Namungo, hivi uwanja wa Namungo ule una bei gani?
Sijajua gharama yake.
Turejee kwenye uwanja wa JKT kabla haujaboreshwa. Sisi tulikuwa tunasimama. Leo Simba na eka 19 Bunju.
Hivi ni 19.
19 zimenyoka tambale kama hapo unavyoona hapa, tambale zimenyoka 19. Tunashindwaje kuwa na uwanja kwenda kusimama kwenda kucheza hizo mechi ndogo ndogo, tusubiri mechi kubwa tukatafute viwanja vikubwa?
Si mfumo bado haujawa na mabadiliko, lakini hamjaingia kwenye mfumo wa mabadiliko.
Hicho kiwanja eka 19 wamenunua na wana nini? Hiyo klabu ya Simba imejengwa na nini?
Pesa zenu au
Ukisema namna hiyo kwamba mpaka mabadiliko yapatikane, mbona klabu ya Simba imejengwa kabla mabadiliko hakuna?
sasa hapa cha kufanya ni
Huu uwanja wa eka 19 umenunuliwa kabla mabadiliko.
Hapa cha kufanya sasa nini sasa shemeji hapa?
Nani? Acha tu Simba watabike kwa sababu ni wao wenyewe wamependa kuwa kwenye hali hiyo. Ukienda tufanye siku moja ziara moja twende pale Bunju ili ukashuhudia anayokuambia. Kuna viwanja viwili vizuri sana vya mazoezi.
Vile vya mazoezi vikali mno.
Sasa eneo lililobaki, kwa nini wasitengeneze uwanja mmoja wakapiga ukuta tukaenda kusimama kwenye hizi mechi ndogo ndogo tukisubiri kuboresha kuweka viti kama wa KMC. Leo Gwambina na uwanja,
Ndio.
Misungwi huko, Fountain Gate ana uwanja.
Lakini si mpaka mkae chini.
Tuiache JKT na KMC ni taasisi za serikali. Sasa tutoe mfano mdogo. Gwambina sio taasisi ya serikali, ana uwanja.
Ambaye sio taasisi ya serikali. Lakini si mpaka mkae chini mkubaliane, yani pande zote mbili.
Ndio maana mimi nasema wakati mwingine hata tukizungumza watu wanaweza kusema kwamba ni namna gani tunajaribu, lakini uongozi wa klabu ya Simba unataka hilo liangalie sana. Yaani kipaumbele cha kwanza watakiwa wafanye tuwe na uwanja wetu wa kucheza hizi mechi za kawaida.
Uwanja.
Bunju eka 19 zinakaa zina faida.
Au sasa hapa muite
Ngoja nikwambie, 2019 mkutano mkuu wa klabu ya Simba ukiwa chini ya mwenyekiti Swedi Nkwabi,
Mliazimia.
tuliazimia kwamba tutengeneze uwanja au tukapiga fence na kuweza kutengeneza uwanja wa kuweza kucheza mechi ndogo ndogo. Na sio ambaye nasema kwangu alikuwa na mafanikio makubwa, alikuwa na ndoto ya Simba kujitegemea, alikuwa ni Babla.
Mwana mama yule.
Katengeneza mifumo mingi, mara nani zaidi, ni kubwa zaidi, sijui nini, kufanyaje, sijui nini. Pale mgeni wa heshima 2019 nakwambia kwenye mkutano mkuu alikuwepo Swedi Nkwabi, mgeni wa heshima alikuwa Tulia. Pale kapita mchango kapatikana kama sikosei milioni 55.
Ilipatikana pale pale.
Pale ikipatikana kila mtu kaahidi kufanyaje kufanya, akiwa msemaji Haji Manara. Ili sasa hivi hakuna mtu yeyote anayezungumzia Simba kuhusiana na swala la uwanja namna gani. Leo imekuja ofa kubwa ya Afcon na CAF, sehemu ya kutengeneza viwanja kwa ajili ya kufanya vilabu mazoezi. Simba hawamo. Kwa nini hawamo? Ina maana hatuna organization tena kubwa kama ilivyokuwa ya Babla ndani ya CAF na FIFA. Nina imani kama Babla angekuwepo sisi tungepata hii nafasi. Leo akapata JKT kule nani kule wapi kule?
Kamge Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni.
Emeje wapi wanataja kule wapi? Wapate Mbweni, washindwe kupata Bunju.
Sasa si kwa sababu nyie kiwanja hamna.
Viwanja vipo vya kisasa na viwanja vile ukitembea kuangalia vya mazoezi vya Simba, hakuna klabu yote hapa Tanzania ambayo anaweza kuwa na uwanja wa namna hiyo.
Akumbe vya mazoezi.
Vile vya mazoezi vipo.
Vile quality vile vya Simba. Hatari.
Sasa hakuna klabu yote za Afrika kwenda kufanya mazoezi pale.
Inawezekana.
Sasa tumekosaje nafasi hiyo?
Labda bweni ziko mbali. Bweni.
Za nini?
Sehemu ya kuweka kambi.
Haya, wamekwenda kujenga Gymkhana, si wanajenga? Ina maana tungeona organization nzuri na wao si wangejenga? Mbona Gymkhana wamekwenda wanajenga?
Hapa nimeanza kuelewa sasa. Kwa sasa mimi nataka uniambie
Kwa sababu hawafuati kitu ambacho kiko tayari. Kuna hela inawekwa, wanafanya maandalizi ya kwenda na pale ukienda Bunju kuna sehemu ya jimu, kuna sehemu ya kuoga, kuna kisima, kuna maji, kuna kila kitu.
marekebisho yanafanyika kama panahitajika.
Kuliko Gymkhana.
Sijitosheleza yani.
Sasa leo mtu anakwenda kujengewa Gymkhana, watu wanakwenda JKT, watu wanawatambuka.
Shemeji hapa kipi kifanyike?
Uongozi ni hali yao, kwa sababu wao wasilalamike, waendelee
Lakini bado sio uongozi ili nawe kama mwanachama si unatakiwa ushiriki?
tunashiriki, maazimio yapo, lakini ni kwamba leo tumewachagua viongozi wapo kutuongoza. Wale ndio watakao tuletee sisi. Tukiwapelekea tena sisi tutakuwa kama sisi tunawaongoza wao.
Wao wanatakiwa wawaletee.
Wao walete, sisi tunapeleka mawazo. Lakini wao ndio kutuletea sisi tufanye. Wewe jaribu kuangalia, Babu alikuwa anapambana sana brother.
Yule mama alipambana na Simba mambo mengi sana, alikuwa na uwezo. Wewe mfano mmoja tu kwenye corona ile alipambana na mambo mengi. Simba iliishi kama timu kubwa barani Afrika, haikuguswa wala kuteseka wala kufanyika chochote. Lakini yule mama alikuwa na malengo ya kuifanya Simba kujitegemea. Mimi nafunga mwaka kwa kumkumbuka sana kwa sababu ya tabu ya uwanja tunaoupata sisi. Nina imani tungekuwa naye sasa hivi kuna mahala tungekuwa tumesogea kuhusu swala la uwanja. Lakini sasa hivi hakuna mtu yote anayezungumzia wala namna gani, tunabaki kutabiki kwenye viwanja. Sasa leo tunataka lazima tuondoke KMC kama tunataka mafanikio kabisa, twende zetu Azam.
Yaani shemeji, wewe unasema kwamba ni lazima muhame KMC.
Haki ya Mungu mimi nakwambia ni lazima, kama kwetu tunataka kuwa na mafanikio klabu ya Simba na kuendelea na programu yetu na project yetu ambayo tumeiweka ndani ya Simba ni kuondoka KMC.
Shemeji wewe unaonekana una uoga wewe. Wewe muoga.
Na watu wote wenye waliowaoga wamebaki kuwa salama. Haki ya Mungu nibebe hilo.
Kila aliyekuwa muoga
Waoga wote wamebaki kuwa salama. Tena wale ndio wanaonekana akili timamu zaidi, kwa sababu kiburi wakati mwingine kina shida.
Kitakuletea matatizo.
Kwa sababu utalazimisha kumeza chuma wakati unajua kisha fika tumboni kitakwenda kuharibu mfumo mzima wa tumbo. Huwezi kuona unajiua.
Ila inabidi umeze kwa sababu ya kiburi.
Ukimeza kwa kiburi ndio unataka kufa, ndio hizo kinachosababisha sisi.
Uwanja muhimu.
Uwanja ni kitu muhimu sana, kwa sababu sisi nakumbuka tulikuwa tunakwenda nani JKT, tule nani tulikuwa tunasimama. Kuna uwanja mmoja ulikuwa huko, tena mwingine Mabatini huko Chalinze, sio Chalinze, sio Mlandizi, na tulikuwa tunasimama
Msimu walikuwa wanatumia Ruvu Shooting.
Luluvshudin, tulikuwa tunasimama. Tunashindwaje? Tukate uwanja mmoja wa mazoezi ama wanyasi bandia ama wanyasi original, tukate mabati tukasimame.
Ule wa Nyasi original.
Kwani Ken Gold hawezi kutuwezi kwenda kucheza naye pale tukasimama naye kule?
Hivyo mnaweza
Tusubiri mechi kubwa ya Yanga na Azam, au sio? Na Singida, tuombe viwanja vingine.
mtatumia viwanja vya huku.
Tuna uwezo, Simba anafanya makusudi.
Sasa kama pale.
Ukiniambia mpaka transmission ikamilike ya uwekezaji ni uongo. Hawa wazee wetu wamejenga klabu ya Simba.
Kwa hiyo yani maana yake ni kwamba unachokiona sasa taka
Kasim Dewji kajenga gorofa la gorofa mbili klabu ya Simba, ambayo sasa hivi sasa gorofa nne ni ya kwanza kabisa ya mwanzo.
mbili zile. Mbona ndefu?
Uwanja ukabaki. Utawala wa Kasim Dewji akaja akajenga gorofa mbili pale, ambayo sasa hivi ndio uhai wa klabu ya Simba. Mzee Dalali kanunua kule. Unanielewa? Uwanja katengeneza nani Simba Day. Unanielewa? Tunahitaji ubunifu wa namna hiyo, apatikane mwingine naye. Ina maana Kasim Dewji tutamuimba sana, unanielewa?
Dalali mtamuimba.
Mzee Dalali tutamuimba sana, naye tumtafute mtu mwingine wa kumuimba kwenye uwanja. Kuna shida gani?
Sasa kwa sasa hivi kwa sababu uwanja hamna, mkitoka KMC mnaenda wapi?
Tuhame. Ukisha kuwa una nyumba mjini, utahama sasa kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo ukiweza kukuta unasema kuna paka wanalia, unahama. Wewe si una uwezo kuweza kumiliki nyumba yako mwenyewe, utafanyaje?
Sasa unaroga unakimbia.
Unalogwa wewe, unakimbia, unaenda nyumba nyingine. Unaweza kuambiwa kwamba hatakiwi rafiki kuja hapa wala mgeni kuja, ni wewe uliyepanga, ni wewe tu. Unahama. Wewe ukatafuta nyumba ya sasa si una, utafanyaje sasa?